Mgomo wa wauguzi umeingia siku yake ya 32 hii leo, huku muungano wa wauguzi ukisisitiza mgomo huo bado unaendelea na wanachama wake wasirejee kazini hadi pale matakwa yao yataangaziwa kikamilifu. Katibu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako anasema kuwa juhudi za kupata suluhu zimekosa kuzaa matunda. Kunradhi.
Kupata huduma za afya katika hospitali za umma huenda ikaendelea kuwa changamoto, kwani wauguzi wanasisitiza hawarejei kazini kabla matakwa yao hayajaangaziwa.
We want to ask our members to stay put on the strike, not to be lured, not to go back to work, because if you go back to work, when you went out of that employment to go and strike, there was a formula through a strike notice.
Kwa mujibu wa katibu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako, mazungumzo baina ya muungano huo na Wizara ya Afya yameshakamilika, ila baraza la magavana linawachezea shere, kwani hawataki kutia saini mkataba wao wa kurejea kazini.
The national government, through the Ministry of Health, has pledged to fund the return to work formula. So the issue of the Council of Governors saying that they do not have money to finance the return to work formula is ill-advised.
Muungano wa matabibu pia unailaumu baraza la magavana kwa kudinda kutia saini mkataba wao wa kurejea kazini na kuwapelekea wao kurejelea mgomo wao ambao walikuwa wamesitisha tarehe 1 mwezi huu wa Januari.
The Council of Governors, who we were with on the table, who we agreed upon the return to work formula that we signed with the ministry, decided to go back and insincerely lie to Kenyans that they didn't know about the contents of the return to work formula.
Mgomo wa wauguzi bado unaendelea. Matabibu pia walirejelea mgomo wao hapo jana. Wahudumu wa maabara pia wapo kwenye mgomo. Swali ni je, nani atainusuru sekta ya afya kutokana na migomo inayoshuhudiwa kwa sasa? Beldeen Waliaula, KTN News.
Kenya leo imerekodi visa